Katika makubaliano ambayo leo tunaingia na St. Augustine University, ambayo ni makubaliano ya utekelezaji wa pamoja mpango wa mafunzo kwa wadau wa utalii, ambao sisi kama Realy PR na St. Augustine tunapenda kuuita utalii mpya wakati wa corona na baada ya corona, kwamba hii corona imeathiri utalii wetu kwa asilimia kubwa sana, na tulimsikia waziri bungeni aliongea akaeleza kwamba utalii umeathirika kwa kiwango kikubwa sana. Kwa sasa sisi katika makubaliano haya kama wadau wakubwa wa utalii tunatoa mafunzo ambayo yanalenga kuandaa wadau wa utalii. Sio lazima iwe vijana, wanaweza pia wakawa watu wa makamo au rika tofauti tofauti ambao wako nchi nzima. Tunaizindua kanda ya Ziwa, lakini baadaye tutaenda nchi nzima. Na tunawafundisha, tunataka wajifunze kutoa huduma hizi za utalii kwa weledi, huku wakizingatia kanuni za kiafya. Kama tunavyojua sasa hivi mitandao ina kasi kubwa sana kwenye kufikisha taarifa na vyombo vya habari vinasikilizwa sana, kwa sababu asilimia kubwa ya watu wako anxious kusikia nini kinaendelea, what's new. Kwa hiyo sisi kwa kutumia hivi vitu ambavyo ni vya muhimu sana kwenye kufikisha taarifa, tunawaonyesha wale watu jinsi gani tunajua sisi kama Watanzania ku take precautions zile, jinsi ya kuchukua tahadhari. Kwa hiyo hata mtu anapotoka huko anakotoka anajua, nimeona hiki kitu, wanajua jinsi ya kuishi na sisi, lakini wakichukua tahadhari. Kwa hiyo wale watu watakaokuja kupata haya mafunzo watafundishwa jinsi ya kuchukua tahadhari, lakini wakifanya kazi yao kwa weledi mkubwa sana. Kwa hiyo nadhani hicho kitasaidia kwa namna moja ama nyingine kukuza utalii wetu.
Hivi leo SAUT na Realy PR Solutions Limited tunasaini mkataba huu ambao unaashiria mwanzo sasa wa kuanza kushirikiana na hawa wenzetu, tukautangaze utalii wa kanda ya Ziwa, ambapo mara nyingi kwa kweli mpaka hivi sasa ulikuwa haujulikani. Watu walikuwa wakipita tu hapa wakienda Serengeti, wakienda sehemu mbalimbali na nini. Hivi sasa tumeona kwamba hapana, kwa nini na sisi watu wa kanda ya Ziwa tusianze kujitangaza, kwa kuwa tutakuwa pia na sisi na aina yetu ya utalii. Kwa anapokuja mtalii hapa asije kuangalia wanyama tu, lakini aje pia hapa kufahamu kwamba Watanzania wanaoishi kanda ya Ziwa wana utamaduni ukoje. Kwa hiyo pia tunajaribu kuinua hali ya utamaduni kwetu ili tuweze kuboresha pia kipato cha Watanzania wa hapa. Lakini hii haimaanishi kwamba tunachukua tu wageni kutoka nje. Hapana, itabidi pia tuchukue wageni kutoka mikoa mingine waje watembelee. Kwa tunajaribu pia kuboresha utalii kwa wananchi wa Tanzania wafahamu rasilimali zao zikoje. Wasiwe tu wanasikia kwamba wageni wamekuja hapa, wageni wasipokuwapo basi inakuwa vigumu wao kuja na kufurahia rasilimali kama hii. Tunaambia hapana, hizi ni rasilimali zao, waje waone, wafahamu, wasisome kwenye vitabu tu kwamba kuna National Park mpya inaitwa hivi na hivi na hivi na hivi, wanadhani kwamba hii ni watalii. Hapana, wafahamu waziwazi kwamba hizi rasilimali ni za kwetu, lazima tukazione, tuzielewe, tuzifurahie na tuzitunze.